Karibu katika episodi ya tatu. Bidada Ian alikuwa amemleta daktari wake katika jengo la mahakama na tayari alikuwa akifunguka kwa kusema kwamba huenda hiyo tiba ya Mwamba sio tiba sahihi, kwa sababu taratibu za kidaktari hazithibitishi dawa kwamba ni sahihi ama sio sahihi ndani ya kipindi cha muda mfupi kiasi hicho. Huwa inatumia muda mrefu kidogo, na ana wasiwasi huenda dawa ya huyu jamaa huenda ni kama Panadol ambayo inatuliza maumivu na haitibu tatizo. Lakini miongoni mwa mashahidi wote waliokuja katika eneo hili alikuwepo mwamba mmoja hivi amejifungia kule nyuma kabisa na hakuwa tayari kuendelea kutoa ushahidi wake. Lakini kuna shahidi mwingine akajitokeza akisema kwamba mimi hapo ugonjwa wangu haukuweza kutibika mazima, bali niliweza kutibiwa na huyu jamaa nikaendelea kutibiwa pia katika eneo la hospitalini. Kwa aina hii ya ushahidi ikasababisha bidada Ian aweze kutabasamu. Mwanasheria Peter Kibatari mpaka akaanza kuishiwa pawa. Mwamba hujioni alijikuta naye amechoka sana. Baada ya ile kesi moja kwa moja akawa anatoka nje, lakini huyu mwanasheria akawa amemfuata bwana mdogo na kumwambia kwamba hivi ni kweli jamaa alikutibia? Mwamba alijibu ndio, alinitibia, lakini mpaka dakika hii ugonjwa wangu umeweza kurudi, niko naendelea kutibiwa hospitalini kama kawaida. Sasa wakili Hanjun moja kwa moja akamfuata Mwamba akamwambia kwamba naona kama kuna watu wanasema uliwatibia alafu kwa bahati mbaya ugonjwa wao umeweza kurudi. Jamaa akamfokea sana huyu wakili, akamwambia wewe ni wakili, unatakiwa kunipigania, fanya kazi yako. Sasa huyu mgonjwa ambaye anadai kwamba aliweza kutibiwa lakini ugonjwa wake ukawa umerudi, ilikuwepo hivi. Siku ile ambayo Mwamba alikuwa anaenda kukamatwa, huyu ndio mgonjwa alikuwa akimtibia, na akawa ametoa onyo na tahadhari kwamba mgonjwa huyu asiende kutibiwa hospitalini hata kidogo, kwa sababu kama tiba zake zikichangamana na tiba za hospitalini, basi ugonjwa wake utaendelea kurejea kama kawaida, kwa sababu nilikuwa bado sijamaliza matibabu. Kwa yule jamaa sio kwamba alitibiwa mpaka akapona mazima, bali alikuwa katika harakati za kutibiwa, na kwa bahati mbaya ndio Mwamba akaja kukamatwa ikiwa matibabu alikuwa anaendelea. Lakini Mwamba mahakamani akasema kwamba alitibiwa akapona, lakini ugonjwa wake ukawa umerudi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba alikuwa anamuingiza Mwamba chaka, na inasemekana kabisa huu mpango ulikuwa umesukwa na hii familia nzima ya watu ambao wanamhukumu Mwamba. Hasa yule mwandishi wa habari anayefahamika kama Joe alikuwa akitazama leo taarifa ya habari na kuona kwamba kumbe bana jamaa aliwahi kumtibia mtu na yule mtu bahati mbaya tena akawa anaumwa tena. Kwa hiyo jamaa akawa anapata kigugumizi kwamba atendaje kumtetea Mwamba ikiwa amepewa kazi ya kwenda kuhakikisha kumtetea jamaa kwenye vyombo vya habari. Mwandishi Joe akawa anamuuliza bidada Minja akasema kwamba hivi unaijua historia ya maisha ya huyo polisi anayefahamika kama Ian ambaye wakati wote anasimamaga kumhukumu jamaa? Akasema hapana, mimi simjui, zaidi zaidi namjua kwenye mitandao tu. Siku ya leo yule afande Ian anaonekana akiwa anaingia katika mkampuni fulani. Kuna mtu ambaye huwa atakagi kabisa kumuona, na huyo mtu hakuwa mwingine bali ni baba yake mzazi. Mzee analalamika sana kwamba binti yake anajitenga sana na familia, ni kwa nini anafanya jambo hilo? Lakini ukweli ni kwamba huyu binti bana anatokea katika familia ya kitajiri sana. Sasa hii familia yake inamlazimisha yeye kufanya mambo ya biashara za kampuni. Wakili Anjuni amekusanya mafaili yote yanayoonyesha watu walioweza kutibiwa na Mwamba na wakapona. Siku ya leo akaleta hapo hospitalini kwa daktari wa usiku. Akaanza kumwambia daktari, haya mafaili yanaonyesha wagonjwa wote walioweza kupona kutokana na matibabu ambayo jamaa alikuwa anayatoa. Vipi kama mkijitokeza mkaelekea katika jengo la mahakama na kutoa ushahidi kwamba jamani kweli ameweza kuwatibia watu? Hamuoni kwamba hii kitu itasaidia sana hospitalini kutibu magonjwa yaliyoshindikana? Lakini daktari alilalamika sana akasema kuwa usione kwamba mtoto wako anaumwa yuko hapa hospitalini basi ndio aanze kutupelekesha tu kutupa makesi ya ajabu ajabu tu tukayahangaikie. Hatuwezi tukafanya kitu kama hicho, na yule jamaa hatibu magonjwa huyo. Daktari kifupi alimvunja moyo sana wakili Peter Kibatari, na moja kwa moja akawa anaondoka pale ndani ya hospitalini. Sasa bana, hii kitu ilimsababisha Mwamba kuwa na mawazo sana. Huku upande wa pili afande Ian alikuwa anawaza sana ni kwa namna gani atahakikisha jamaa anakwenda kuozea gerezani kutokana na kile alichoweza kukifanya, kitendo cha mauaji ya watu 17. Hasa wakati anatazama television, si akamwona mgombea wa ubunge bana, akaona kwamba huyu jamaa kama nikimshirikisha alikemee jambo hili itakuwa ni credit kubwa sana ya kumsababisha yeye aweze kushinda ubunge. Akampigia simu akamweleza mazingira yote, akamwambia kama kampeni zako zikihusisha kukemea tukio la mauaji yaliyoweza kufanyika, lakini pia ukiwa unasema kwamba jamaa apewe adhabu kali, itakusababisha wewe pia kupata credit nyingi za kuweza kushinda ubunge. Mheshimiwa mbunge mtarajiwa alifurahi kweli kweli kupata ushauri huo, akasema hakika nitaufanyia kazi huu ushauri, inaonekana utakwenda kunipa ubunge kirahisi kabisa. Basi mheshimiwa baada ya ile simu akaanza kuzungumza katika vyombo vya habari akimfokea sana Hanjuni, kwanza kwa kusimama na muuaji, lakini pili akawa anasema kwamba haiwezekaniki yule muuaji tukampa nafasi hata ya kumtibia mtu yeyote. Mwamba Hanjun alikuwa akitazama hotuba hii kwa huzuni sana, lakini wakati huo huo wananchi kidogo wakaanza kusema kwamba hongera sana, bora umelizungumzia jambo hili, wewe unastahili kweli kuwa mbunge. Yaani kiukweli ni kwamba mambo yalienda vile vile kama bidada Ian alivyoweza kuplani. Na baada ya hapo bidada Ian alipigiwa simu na mheshimiwa na akasema njoo ushiriki chakula pamoja na mimi. Wakati huo anampongeza tu, hongera sana. Sasa simu ya mheshimiwa ikawa inaita, ikabidi kutoka nje kidogo. Bidada Ian akabakia hapa na msaidizi wa mheshimiwa. Hasa msaidizi bana wa mheshimiwa akawa anasema kwamba unampambania mtu ambaye mimi nashinda naye kwa ujirani, najua tabia yake vizuri kabisa, unapoteza muda wako, huyu jamaa sio mzuri hata kidogo. Lakini bidada akasema kwamba mimi nataka yule mtu aweze kufia gerezani. Sasa wakati mafokeano yanaendelea hapa, mheshimiwa ndo akawa amefika na kusema kwamba jamani, sasa tuendelee Kunywa na kufurahi kwa sababu dalili za kushinda ubunge naziona hizi hapa kabisa. Huku kwa wakili Anju naye yuko bize kweli kweli, wanajadili ni kwa namna gani watakwenda kupindua meza hii na namna ambavyo stori zinaendelea zipinduke kabisa. Sasa wakawa wanawaza tutafanya kitu gani? Basi jambo la kufikiria wao wakaanza kuwalipa wale watu ambao ni content creator maarufu kidogo, yani watu ambao ni ma YouTuber, vitu kama hivyo, TikToker, wakaanza kuambia kwamba waanze kulizungumzia jambo hili positive kabisa ili jamaa aweze kutolewa na aweze kuwatibia watu magonjwa yao. Bidada Ian alipoona kwamba watu maarufu content creator ni kama wameanza kuhusishwa katika jambo hili, akaanza kuona kwamba isije ikawa kesi ikaanza kusumbua tena baadaye. Kesho yake tena ilikuwa ni siku ya mahakama. Wananchi kama kawaida, baada ya kumsikia mbunge mtarajiwa akikemea jambo hili, na wenyewe wakatiba nje ya mahakama na kusema jamaa hukumiwe kunyongwa, ni shetani mkubwa, aweze akaua watu 17 kibulebule hivyo. Na wakaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba Hanju aweze kunyang'anywa kabisa leseni yake ya uwakili kwa sababu anamtetea muuaji ambaye ameua watu wengi sana. Wakili Peter Kibatari kama kawaida mbele ya mahakama akasema kwamba nimekuja na ushahidi mwingine nahitaji kuuleta, lakini bidada Ian akasema ushahidi wako hautakuwa na maana zaidi ya ule ushahidi ambao unaonyesha watu walioweza kufa. Akasema huo ni ushahidi na jaribio mbalimbali zilizoweza kufanyika za kiudaktari kabisa zinazoonyesha kwamba huyu John ana tiba ambayo kweli inaweza ikatibu ugonjwa moja kwa moja na usirudi tena kwa mtu. Hata yule shahidi aliyekuja kutoa ushahidi hapa ni miongoni mwa mashahidi ambao walikuwa wametolewa katikati ya matibabu pindi ambapo jamaa alikuwa anakamatwa, ndio maana ugonjwa wake ukawa unaendelea kwa sababu hakumaliziwa matibabu. Lakini mwanasheria Hanju akaenda mbali pia naye kwa kusema kuwa hata watu wote waliokuwa wameweza kuuliwa ni watu ambao walithibitika kwamba ni wahalifu katika jamii, japokuwa si ruhusa kujichukulia sheria mkononi kama Mwamba alipoweza kufanya, lakini hata watu ambao walikuwa wamefanya hayo makosa hukumu yao ilikuwa ni ya kifo hivyo hivyo. Kwa jamani kwamba alifanya hukumu yao iliweze kutimia watu hao. Bidada Ian akaingilia katikati ya sentence na kusema kwamba lakini bado huyu John sio daktari hata kidogo huyo mtu. Mheshimiwa hakimu akauliza swali, kama unasema huyo jamaa ni daktari, tuthibitishie njia gani anayotumia kuwatibia watu ikiwa dawa ambayo anaitumia hatuijui. Wakili Anju akaanza kwa kusema kwamba huyu jamaa aliwahi kupataga ajali kipindi cha zamani kidogo, na ripoti za madaktari zinaonyesha kwamba alilalaga hospitalini kwa kipindi cha miaka 3, lakini siku moja ghafla tu jamaa alipona ghafla. Tafiti za madaktari zinasema kwamba kupitia damu yake walikuja kugundua kwamba mwili wake ulijenerate kitu ambacho kinasababisha mwili wa kwake uweze kujiponya wenyewe kama wenyewe, na hicho kitu ndicho ambacho Mwamba anakitumia. Huwa anatoaga sehemu ndogo sana ya mwili wake kwa maana ya damu, ndio anaweza kumpatia mgonjwa, na mara tu anapoweza kumpatia basi ule mgonjwa anapona kupitia damu yake. Watu wote mahakamani walishangaa kusikia kwamba eti damu ya jamaa ndio ilikuwa inatumika kuwaponya wagonjwa wengine. Lakini Mwamba Anju akasema kwamba kama mnabisha basi tufanye majaribio, mtafuteni mgonjwa yoyote na tutumie damu ya jamaa kuweza kumtibia, tuangalie kama atapona au hatopona. Baada ya hapo mahakama ikawa imefungwa. Wakili msomi Peter Kibatari alikuwa anatoka nje ya jengo la mahakama, waandishi wa habari kama wote wakaanza kumfanyia mahojiano na kumuuliza kwamba je, taarifa uliyoitoa ina ukweli ndani yake? Mwamba aliongea jambo moja tu, kama mgonjwa asipopona kwa damu ya jamaa basi mniambie mimi hapa nijiuzuru nafasi yangu na ndaacha kazi ya uwakili kuanzia hapo. Baadaye tena wakili Anju akakutana na Mwamba kama kawaida, wakawa wanajadili kwamba sasa kile kitabu ambacho nilikutuma kwa kitafute mbona hakipo? Ni nani aliweza kuiba kitabu ambacho kinaonyesha orodha ya wagonjwa wote niliweza kuwatibia? Mashaka yakawa kwa bidada Ian, huenda alijuaga mchongo huu na moja kwa moja akawa wai katika eneo la tukio na kuweza kukiiba kile kitabu. Wanamtilia shaka mtu huyu. Lakini bidada Ian siku ya leo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari. Baada ya kutoka hapo, wakuu wake wa kazi wakaanza kumuuliza kwamba isije ikawa huyu jamaa ana uwezo kweli wa kutibia magonjwa yaliyoweza kushindikana. Unajua tuna ndugu zetu sio wanaumwa magonjwa mazito eh. Hasa kama unajua huyu jamaa ana uwezo, sio kwa sababu wewe una afya ukajua watu wote wana afya, wengine wana matatizo ujue. Lakini bidada akasema siku hiyo nimemkuta jamaa anafanya upasuaji wake, sijui mambo ya matibabu ya kipumbavu kabisa, anaonekana ni muhuni tu huyu, hamna lolote ambalo analiweza. Lakini bidada baada ya kutoka katika ofisi ya mkuu wake wa kazi akamfuata rafiki yake wa karibu kabisa, akamwambia bana, tunatakiwa tuongeze nguvu katika kulifanyia utafiti jambo hili. Lakini msaidizi wake akasema kuwa unajua watu wana matatizo mengi sana ya kiafya, tuna ndugu zetu wengine, sisi wenyewe tuna magonjwa yetu ya kisirisiri, hatusemi tu. Kama huyu jamaa ana uwezo wa kutibu, ni muhimu tukampa nafasi kuliko tukaendelea kuchuchumilia hii kesi tukaikazania, kumbe jamaa ana uwezo. Lakini bidada Ian akawa anampotezea tu jamaa moja kwa moja, akaendelea kuchunguza picha za video zinazoonyesha matukio ya mauaji juu ya wale watu 17 walioweza kupoteza maisha, na akasema kwamba huu ushahidi unatosha kabisa jamaa kumpeleka mahakamani na gerezani mazima. Bidada Minja na rafiki yake yule mwandishi wa habari wanaomsaidia sana Mwamba Hanjun katika kesi hii wakawa wanasema kwamba yani juhudi zetu katika mitandao ya kijamii zinaweza kuzaa matunda, watu wameshaanza kutuelewa unajua. Lakini Hanju hakuonekana kabisa kuwa na furaha, akasema kwamba hivi mnajua kuna kitabu kimeweza kupotea kina orodha ya majina ya watu wote ambao wameweza kutibiwa na jamaa, na inaonekana aliyekiiba ana uhusiano wa karibu sana na hii kesi. Lakini baada ya kuchakata bongo sana sana, Hanju akapata wazo kwamba daktari aliyekuwa amemtibiaga jamaa mpaka akagundua uwezo wake, basi huyo daktari inatakiwa tumfuate ili akathibitishe mahakamani unajua. Basi moja kwa moja wakampigia simu na kesho yake gari ikawashwa moja kwa moja akawa anafika mpaka nyumbani kwake. Profesa amezeeka zeeka kidogo kwa sababu tukio Alilifanyaga zamani. Basi akaanza kumuuliza mzee, eti damu ya yule jamaa inaweza kutibia magonjwa ya watu wengine? Lakini yeye akasema kwamba bila kufanya tafiti za kisayansi hiyo inaniwia ngumu mimi kudhibitisha katika mahakama, kwa hiyo ni muhimu usinihusishe kabisa. Lakini ninachokijua, baada ya utafiti kipindi kile dogo alipoweza kuamka kutokea katika koma ya muda mrefu, tuligundua kwamba damu yake inaweza kujitibia yenyewe kama yenyewe. Lakini tafiti ile haitoshi kusema kwamba damu yake inaweza katibu magonjwa yote ya wanadamu wengine. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kabisa kudhibitisha jambo hilo katika mahakama. Unisamee bwana mkubwa. Aisee, mambo yameanza kuchangamka, harakati bado ni ngumu, kila juhudi ambayo wanaitumia ni kama vile inagonga mwamba. Unadhani nini ambacho kitakwenda kujili katika episodi ya 4? Hasa siku ya leo nina zawadi nzuri sana kwa ajili yako shabiki yangu ambaye kila wakati umekuwa ukinifuatilia. Kama wewe ni mtu ambaye unatamani kuwa YouTuber ama mtu ambaye unamiliki channel ya YouTube, basi ni muhimu ukanicheki inbox. Nitakusaidia kufungua channel ya YouTube, au kama unayo channel ya YouTube nitakusaidia kuipambania kuhakikisha kwamba inafikia viwango vya kuweza kulipwa kwa maana ya subscriber 1000 mpaka masaa 4000. Na zoezi zima linakwenda kukamilika ndani ya masaa 12 tu. Yaani ni kwamba unapoanza kazi muda huu, basi ndani ya masaa 12 kuanzia hapo mpaka subscriber 1000 na kuendelea unakuwa umeweza kupata. Je, ofa hii utaipata sehemu gani nyingine? Ni kwa kamchango kadogo tu ka shilingi 100,000 tu za Kitanzania. Lakini kama unatokea nje ya nchi kwa maana ya Marekani na nchi nyingine, basi utalipia $100 tu. Karibu sana. Kama una changamoto hiyo, basi ni vyema ukanicheki inbox kupitia nambari ya simu unaweza kuiona hapo chini ya skrini yako. Lakini pia kama una rafiki ama ndugu na jamaa ambaye unaona kwamba anahangaika kwa muda mrefu sana na YouTube yake haikui, ni vyema ukanicheki ili tuweze kumsaidia.